Karibu tena Achilles Movie Recaps, na leo tuko na uchambuzi wa Squid Game episode ya 3. Kwa wale ambao wamekuwa wakiomba nifanye uchambuzi wa episode zote kwa pamoja, niwaombe radhi kwa sababu nimeona nifanye episode moja moja ili kusudi niweze kuzichambua kwa undani zaidi. Kwa hiyo niombe uvumilivu wako mpaka pale nitakapofika episode ya mwisho, yani episode ya 7. Sasa leo tuko na episode ya 3 na hii inaanzia pembezoni mwa bahari ambako tunakutana na Junho akiwa na kikosi kazi wakiwa wanamtafuta Gihan. Mr. Choi anauliza jamaa atakuwa mzima kweli? Lakini Junho anamjibu kuwa kama ungekuwa amemuua basi wasingekuwa na haja ya kumleta huku, na pia anamwambia alishawahi kuja kukitafuta kisiwa hiki pande hizi, kwa hiyo ana uhakika mkubwa kisiwa kiko maeneo haya. Wanapanda boti na kuanza kumtafuta mtaalam kupitia tracking device iliyounganishwa na ile tracker ndani ya jino la Gihan. Upande wa pili Gihan ndo anaamka na anajikuta katika dorms, yani vile vyumba vya kulala wachezaji wa Squid Games, akiwa anaangaliwa usoni na pisi moja mbovu, na kisha anainuka ili kucheki mazingira. Kabla hajafika mbali, ile pisi inamwambia, naona kuna roho za wafu zilizogoma kwenda upande wa pili zinakusumbua mpaka unashindwa kuamua kama ubaki au uende. Kiufupi ni kama inamchawia hivi. Lakini muda huu anaingia mlinzi na kuwakaribisha, anawaambia kuna michezo 6 na atakayeshinda michezo yote atapata pesa za kutosha. Kuna mwamba hapa ka left group anauliza swali, anasema niliambiwa nakuja kucheza mchezo lakini mbona ni kama mmeniteka hivi? Mlinzi anamjibu kuwa kila kilichofanyika kimefanyika kwa ajili ya ulinzi wa mchezo huu. Mwingine anauliza vipi kuhusu maski mlizovaa, kwamba sura zenu pia ni siri? Lakini pia anajibiwa kwamba wameficha sura zao ili mchezo uwe fair na kusiwe na upendeleo wowote. Lakini tena sister mmoja anauliza kwa nini mmenivua nguo zangu mkanivisha hizi? Mimi hizi sijazielewa na rangi yenyewe mbaya. Kwa nini msinipe kama zenu? Maana mimi napenda rangi ya pinki. Wakati kuna mwingine naye anauliza kwa nini wamemvulia viatu vyake vya gharama na kumvesha raba za Kariakoo? Maswali yanazidi kuwa mengi, maana mwingine naye anadai apewe simu yake maana anafanya cryptocurrency na ameweka oda ya pesa nyingi, kwa hiyo anataka kucheki kama amekula pesa au inakuwaje. Sasa kwa kuwa kila mmoja anaonekana kujaribu kujioshea kuwa yuko vizuri upande wa kichele, walinzi wanaamua kumwaga mchele kwenye kuku wengi na wanaanza na huyu mzee wa cryptocurrency. Wanamwambia Mr. Lee, player namba 333, una miaka 30 na ulikuwa unaendesha channel ya YouTube iliyoitwa MG Coin, na video yako ya mwisho uliwaambia watu wawekeze kwenye coin mpya iliyoitwa Dalmatian na kusababisha watu wapoteze jumla ya bilioni 15 na kisha ukafuta chaneli yako na kutokomea gizani. Na hivi sasa unatafutwa na serikali kwa kesi ya utapeli na uvunjaji sheria za mtandao. Deni lako mpaka sasa ni bilioni 1.8. Sasa wakaanza kushuka na madeni ya kila mtu alikuja kwenye mchezo ili kuwaonyesha kwamba wote pale wako sawa. Anasema player namba 196 Kang Mina, deni lako ni milioni 45. Player namba 120 Choyan, deni lako ni milioni 330. Player namba 230 Choi Subong au Thanos kama wadau mnavyopenda kumuita, deni lako ni bilioni 1.19. Player namba 198 Jangdo, deni lako ni bilioni 1.4. Player namba 226 Mr Kim, deni lako ni bilioni 1.9. Player namba 100 Im Jong, deni lako ni bilioni 10. Watu kusikia bilioni 10 kwanza wakashtuka, nani huyu anatuzidi mpaka madeni? Mzee anawaambia mnashangaa nini sasa? Mnafikiri kukopesheka bilioni 10 mchezo? Pesa kama hii haikopeshwi kizembe, inakopeshwa kwa wale tu wanaoweza kulipa. Mlinzi anawaambia kiufupi, wote humu ndani mmetingwa na madeni. Tulipowafuata mara ya kwanza hamkutuamini, lakini tulipocheza mchezo tuliwalipa kwa uaminifu na tunawaahidi endapo mkishinda mchezo huu tutawalipa pia kiuaminifu. Sasa basi, mna nafasi moja ya mwisho ya kuchagua kama unataka kubaki au kurudi mtaani kukimbizana na wadeni wako. Upande wa pili, Junho anaona wamekaribia kufika katika kisiwa, anamwambia dereva aongeze spidi ili waweze kufika mapema. Ndani ya kisiwa wachezaji wanaonyeshwa sehemu pesa itakapokuwa inahifadhiwa na wanaambiwa kila atakapomaliza mchezo mmoja pesa itakuwa inaongezeka. Na mwisho wanaambiwa jumla ya pesa yote ni bilioni 45.6, yaani ndio pesa yote ambayo wakimaliza mchezo 6 wataipokea. Sasa jamaa mmoja anauliza swali, kwa hiyo pesa anashinda mtu mmoja au inakuwaje? Anajibiwa kuwa watafahamishwa namna mgawanyo wa hizo pesa baada ya mchezo wa kwanza kumalizika. Sasa mlinzi anawaambia katika mchezo huu wamewekewa nafasi ya upendeleo ambayo haijawahi kuwekwa kabla, yaani kwamba kila baada ya mchezo wataruhusiwa kupiga kura kama waendelee na mchezo au waishi hapo, na kama wengi wakisema waishi hapo, basi pesa itakayopatikana itagawanywa kwa idadi ya waliobaki na kugawiwa sawasawa kwa kila mtu. Mtaalamu anauliza, unamaanisha kwamba tutaruhusiwa kuondoka na pesa baada ya mchezo mmoja tu? Anajibiwa ndiyo maana yake. Gihani anageuka na kuangalia kamera na naamini anajiuliza mbona hii sheria sisi hatukupewa. Sasa kuna bibi mmoja anashangaa, anakutana na mtoto wake kwenye mchezo na wanaanza kubishana, kila mmoja anamwambia mwenzake arudi nyumbani, yeye ndio abaki acheze. Jamaa anamuuliza mlinzi, ndio tabia gani mnaruhusu mpaka wazee kuingia katika mchezo? Akiwafia huyu mzee mnafanyeje hapa? Lakini mlinzi anampotezea na kumwambia anayetaka kucheza mchezo aje kusign form na ambaye hataki basi anaweza kusema arudishwe nyumbani. Sasa Myong anapomaliza kusaini anakutana na Thanos. Anamwambia Myong, najua unifahamu lakini mimi nakufahamu vyema, maana nilikuwa shabiki yako namba moja na wewe ndiye sababu mimi na madeni kibao. Myong anamwambia kama uliweka pesa yako ikaliwa, mimi sihusiki. Siku zote nilikuwa nawaambia tumieni akili kabla ya kuweka pesa. Thanos anamwambia wewe sikia, siku ile ulisema tuweke pesa yote na ambaye ataweka pesa ni fala, maana ulisema ni mkeka wa uhakika. Sasa tukitoka hapa nataka hela zangu. Sasa mtaalamu Gihani anapofika kusaini form, tunaonyesha sheria za mchezo huu kama ifuatavyo.
Sheria ya kwanza, mchezaji haruhusiwi kujitoa mchezoni katikati ya mchezo. Sheria ya pili, mchezaji atakayekataa kucheza mchezo ataondolewa. Hii kuondolewa nadhani tunaelewa. Sheria ya tatu, mchezo unaweza kuahirishwa endapo tu kula ya jumla itapigwa. Sheria ya nne, kama kula zikilingana basi zinapigwa tena upya. Upande wa pili, wakina Junho wanafika kwenye kisiwa na wanajiandaa kushuka. Huku ndani ni muda wa picha na bibi anamuuliza mwanae, hivi huyu ni mwanaume au mwanamke? Jamaa anamwambia siku hizi wauna na left sana grupu, wanakopa majukumu. Akiwa ndani, Gihani anakutana na rafiki yake wa zamani, wanazungumza, lakini Gihani anamuasa sana kuwa akae nyuma yake muda wote. Huku nje jamaa anafika kwenye kisiwa, na wakati huo wachezaji wanaingia kwenye mchezo wao wa kwanza uitwao red light green light, yani taa nyekundu taa ya kijani. Jihani anaangalia juu akiamini muda wote jeshi lake linatia timu. Wakati huo anatangaza jina la mchezo na watu wanashangaa, maana huu mchezo ni mchezo wa watoto. Huko South Korea mchezo wa Squid ni mchezo wanachezaga watoto. Sasa wanajiuliza mchezo gani tena tunachezeshwa? Huku nje wakina Junho wanafika sehemu traka ilipo na ndipo wanagundua wamechezewa mchezo. Wakati huo huo ndani ya mchezo, Gihani anapoona kimya, anaamua kucheki jino na anakuta empty. Na mtaalamu anapogundua anatoa neno moja tu, nimekwisha. Maana anaijua michezo inayofuata vile inavyokuwa. Sasa Gihani anakimbilia mbele ya watu wote ili kuwaonya kwamba oya, huu sio mchezo wa watoto, ukizingua una dedi. Lakini wanamshangaa tu, wanaona kama amechanganyikiwa fulani hivi, wanaanza kumsema na wakati huo mchezo unaanza. Sasa Gihani anapiga kelele kuambia wawe makini na wanavyokimbia wahakikishe wanasimama mapema, lakini wao bado wanaona kama jamaa chizi. Sasa wanasogea mbele, lakini kwa bahati mbaya anatokea nyuki, na kama unavyojua dada zetu na wadudu, sister anatikisika na kula chuma cha kichwa. Sasa huyu mama naye anageuka kuangalia, si anaona maiti, acha apige kelele, watu wana paniki, vyuma vinatembea. Jamaa anawaambia oya, gandeni, ukitaka kuishi tembea kistaarabu. Sasa huyu naye ameshakimbia mpaka kunyuma na anakuja kuganda, anakula chuma. Na hapa ndo tunagundua kumbe walengaji ni watu bana, na No ni mmoja wao. Yule dada ambaye alikuwa analala katika gari yake naye ameajiriwa kama sniper. Hawa jamaa kazi yao ni kupewa namba mchezaji wao wanamwangusha. Ndani mtaalamu ni Ho anakula maisha kwenye skrini, anacheki mchezo unavyoenda. Wakati huo Sanoth anachukua madawa kwenye msalaba wake, anameza. Sasa uoga umetawala, watu wameganda, hakuna anayesogea hata nukta moja. Gihani anasogea tena mbele na kuambia dakika 5 zikiisha, kama mjavuka mstari mnakufa. Kwa kama mnaogopa kutembea bado mtadedi vile vile. Kwa hiyo wasonge mbele waendelee na safari. Na pia anawaambia kila mtu atafute mtu mnene mnene akae nyuma yake. Rafiki yake anamwambia wewe mwanangu, mimi niko nyuma yako, yani sibanduki sibanduki. Sasa No anapewa oda amuue player namba 246, yani baba yake Yeon, lakini No anakataa hiyo oda. Mchezo unaendelea na Gafa Sanos anawasukuma wenzake watatu wanakula vyuma. Huyu jamaa tayari kashaliwa madawa. Sasa mwamba mmoja anakula chuma, anamwangukia dada wa watu. Dada wa watu naye anakula chuma, anamwangukia mshikaji. Mshikaji naye anaanza kujitetea, anasema jamani, mimi sijatikisika, nimesukumwa na huyu dada. Mmoja wale sniper anamuona jamaa anavyolalamika, anaamua kumpiga risasi ya mguu. Gihani anarudi ndani ya mchezo kumsaidia na anapomuinua inabaki kidogo tena waanguke, lakini kwa bahati kuna dada anakuja kuwasaidia. Na baada ya juhudi zote hizo za kumuokoa, Noah anamgonga jamaa risasi ya kichwa. Basi baada ya mchezo kila mlinzi anarudi sehemu yake, huku nje kina Junho wanaamua kurudi zao nchi kavu ili wakaanze plani upya. Wakati wachezaji wamerudi dom, walinzi wanakuja wanaingia na watu wanaanza kujificha. Lakini mlinzi anatoa matokeo na kusema katika wachezaji 456 waliofeli mchezo ni 91 na waliobaki ni 365. Sasa yule bibi anasogea mbele na kuomba, anasema baba, tunaomba mturuhusu tuondoke. Kama ni madeni tutalipaga huko nje. Anamwambia na mwanaye apige magoti aombe. Na watu wengine wanasogea mbele wanaanza kuomba kusepa. Kila mtu ameshaona kwa moto. Lakini mlinzi anasema nahisi hatukuelewana. Sisi hatumlazimishi mtu yoyote kucheza mchezo, bali tumewapa nafasi ya kusaidia maisha yenu. Gihani anasema sheria yenu inasema mchezo unaweza kusimamishwa kwa kupiga kura, si ndio? Anajibiwa ndio. Anasema basi tunataka kupiga kura sasa hivi. Mlinzi anasema sawa, tunaheshimu maamuzi yenu, lakini kabla ya kupiga kura kwanza nataka nitangaze kiasi cha pesa kilichopatikana baada ya mchezo wa kwanza. Watu wanaona vibunda vinamwagika tu, alafu mlinzi anasema imekusanywa jumla bilioni 9.1. Kama mchezo kisha sasa hivi tutawagawia kila mmoja wenu kiasi katika hiyo bilioni 9.1 na kuhakikisha kila mtu amepata pesa sawa. Jamaa mmoja anauliza, kwa ni shilingi ngapi kila mmoja atapata kama tukimaliza mchezo sasa hivi? Na mlinzi anamjibu milioni 24 kwa kila mmoja. Sasa wauni wanaanza kuongea chini chini, yani hatarishe maisha yangu alafu niondoke na milioni 24 tu. Sanos anauliza, lakini mbona mlisema itakuwa bilioni 45.6? Mlinzi anasema hizo ni endapo tu mtamaliza michezo yote sita. Jamaa mwingine anauliza, kwa hiyo tunaruhusiwa tena kupiga kura baada ya mchezo ujao au inakuwaje? Wanamjibu ndio, kwa kila baada ya mchezo wanaruhusiwa kupiga kura, na kila mmoja wenu anapopungua mchezoni zinaongezeka milioni 100 katika piggy bank. Kura zinaanza kupigwa na kila anayepiga kura anawekewa alama na kusimama upande wa alama yake. Sasa Gihani anashangaa, wauni wengi tu wanachagua kuendelea na mchezo. Anasimama na kuanza kuambiwa, oya sikieni, hakuna pesa ya bure. Mkiendelea na huu mchezo wa mtoboi, tunatakiwa tuondoke hapa haraka iwezekanavyo. Akiwa na washauri wanaanza kumuuliza, kwanza wewe jamani nani? Mbona kama unajua vitu vingi sana? Kabla mchezo hujaanza tayari umeshafahamu kama tutakufa. Sasa hivi tena wanatuambia tupige kura tuondoke.
Au wewe ni mwenzao na hawa jamaa afu unajifanya ni mwenzetu? Wanaanza kumzingua, lakini yule bibi anasimama na kuambia, bila wewe kijana wote hapa mngekuwa mmekufa. Cha msingi ni kupiga kura tuondoke. Sasa hii inakuwa mzozo, na hapo mtaalamu anaamua kutoa siri kuwa hii sio mara yake ya kwanza kucheza huu mchezo. Anawaambia watu wote waliocheza nao mchezo wa kwanza sasa hivi ni marehemu. Lakini jamaa mmoja anasema kama ni kweli na maana ulishinda bilioni 45.6, sasa unafanya nini tena kwenye mchezo? Wengine wanasapoti kwamba jamaa kweli ni mwongo, kama amekula hela zote zile kwa nini amerudi tena katika huu mchezo? Lakini Sanos anasema kama ni kweli basi huyu ndo anatakiwa atupe madini. Na mzee anasema ni kweli, kama tunaye mshindi wa mchezo wa nyuma, kwa nini tuogope kuendelea? Jamaa anawaambia acheni masiala, kama unategemea mwenzako atakufa ndo ule pesa, inawezekana huyo mwenzako atakayekufa ndio wewe mwenyewe. Kwa hiyo mchezo ujao ni mgumu kuliko wa kwanza, acheni tamaa tuondoke. Muda huo huo walinzi wanamzuia na kusema haturuhusu tena mtu kuingilia shughuli ya uchaguzi. Basi uchaguzi unaendelea na hatimaye wanafika 182 kwa 182. Sasa mtu wa mwisho kupiga kura ni namba 001 na ndiye anayekuja kuamua aidha wabaki au warudi home. Na hii namba tunaifahamu. Katika season ya kwanza alivaa mzee Ilnam ambaye ndo alikuwa kiongozi na mmiliki wa huu mchezo. Sasa raundi hii aliyevaa anasogea pale mbele kupiga kura. Mtaalamu anamwangalia kwa nyuma, huyu ni nani? Anamalizia kupiga kura ya kuendelea na mchezo, alafu anapogeuka tunamuona ni the frontman. Kwa maana hiyo mchezo unaendelea. Episode ya 3 ndio inapoishia hapa. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Tukutane episode ya 4, lakini katika hii hapa niseme sina la ziada.